Usichukulie poa.
Hii inaitwa hashtag usichukulie poa. Mimi naitwa Zungu. Leo tupige story kuhusiana na ujauzito ambao ulikaa tumboni kwa miaka 46. Inakushangaza sana, lakini huo ndio ukweli. Ujauzito wenye miaka 46 wa mwanamama Zahira Bontaleb, mwanamke wenye umri wa miaka 83, raia wa Morocco, ambapo yeye mwaka 1956 alipata mimba ambayo hakutambua. Mara baada ya miezi 9 mimba hiyo ikafa tumboni na bado hakutambua. Aliendelea kuishi nayo kwa miaka 46 hadi mwaka 2012 ilipotolewa ikiwa ngumu kama jiwe. Yani alipata ujauzito bila kutambua, na hata ulipofika miezi 6 pia bado hakujitambua kama ni mjamzito. Zahra yeye alipata ujauzito mwaka 1956 na alifikiria kuwa alikuwa ni mgonjwa tu, na akaenda kumwona daktari katika hospitali moja nchini humo. Wakati huo ujuzi wa matibabu kwa bahati mbaya ulikuwa mdogo tofauti na sasa, kwa hivyo hakujulikana kama alikuwa mjamzito. Baada ya kuhakikishiwa kuwa si mgonjwa, Zahra aliendelea na maisha yake bila kujua kuwa kuna kijusi tumboni ambacho kinaendelea kukua. Mwisho wa miezi ya ujauzito, yani miezi 9, mimba hiyo ilikufa, na mara nyingi mwanamke huyo alitakiwa kuwahi hospitali, vinginevyo katika hali nyingi utokaji wa mimba mtu huwa ni hatari kweli kweli, lakini yeye aliweza kukaa na ujauzito huo kwa muda kweli. Zahra ambaye hakutambua chochote kinachoendelea tumboni mwake aliishi na mimba hiyo iliyokufa kwa miaka 46 mbeleni. Mwaka 2002 Zahra aligundua kuna kitu fulani ndani ya tumbo lake na akawasiliana na daktari huko Rabat. Akashangaa alipogundua kuwa uzito wake ulitokana na kijusi alichokibeba tangu mwaka 1956 ambacho kilikuwa na uzito wa kilo 4 huku kikiwa kigumu kama jiwe. Mkuu wa idara ya magonjwa ya wanawake hospitali ya chuo kikuu cha Rabati, Profesa Korzuran Talbi, alifanya ufunguzi wa upasuaji wa kuta za tumbo ili kumkomboa mwanamke huyo maskini aliyebeba mimba hiyo kwa miaka 46. Leo Zahra ana zaidi ya miaka 83 na bado anashikilia rekodi hiyo ya kushangaza ambayo hakuna mwanamke yeyote ulimwenguni ambaye yupo tayari kuivunja. Yani hakuna mwanamke ambaye hapo ulimwenguni yupo tayari kuvunja ile rekodi ya huyu mwanamama ya kukaa na ujauzito kwa miaka 46. Hii inaitwa hashtag usichukulie poa.
Usichukulie poa.